Ibada katika kanisa la Kiadventisti eneo la Morongo huko Mugirango Kusini ilitatizika baada ya waumini wa kanisa hilo kumfurusha mhubiri kwa madai ya kuhitilafiana na ratiba ya kanisa.
Aidha, waumini walikataa pendekezo la kuhamishwa kwa kanisa hilo kuungana na jingine, kama vile Chrispine Otieno anavyotuarifu.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Kiadventisti la Esaka eneo la Morongo. Shughuli ya ibada ikitatizika pakubwa hapa. Kisa na maana.
Kuna mzozo ambao unaendelea hapa katika yuko na conference hii yetu ya Nyanchwa tuligawanya conference mbili, moja inaitwa South Gusii Conference. Sasa mahojiano bado wakati tulipokaa tulishaelewana kuwa sehemu ya Gosel Station tulimeni Nyanchwa Station, Nyanchwa Conference.
Maria Gesare akighadhabishwa na hali hii, asijue ni vipi suluhu ya kudumu itakapopatikana.
Kutoka tangu pato kuona hii. Na huyu ni kiongozi wa kanisa kweli. Tunaona aibu.
Kanisa yetu tangia ianza hapa hatukuwa na mfuruano yoyote yule, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kutuchukua jinsi ambavyo hatutaki.
Mhubiri Rex Ondari ambaye ni msimamizi wa makanisa katika wilaya ya Nduru akifurushwa na waumini wake muda mfupi kabla ya kuanza mahubiri. Hapa anaamua kutorokea usalama wake, asitake kuzungumza nasi. Swala la waumini kuhamishwa kwa kanisa hili chini ya mwavuli wa South Kenya Conference hadi South Gusii Conference likiwa kisunzi kikubwa kwa wengi hapa. Huku mzozo katika kanisa la Kiadventista la Esaka likizidi kutokota kila kukicha, kwa sasa waumini wamesisitiza kwamba hawatahamishwa kutoka South Kenya Conference hadi South Gusii Conference. Chrispine Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.